Kuhusu hili sakata la Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube ameshindwa kuwa na kiwango bora kwenye ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nafasi ambazo zinatengenezwa na viungo Young Africans. Mchezo wa mwisho pia amepoteza nafasi dhidi ya Coastal Union pale Arusha, nafasi ambayo kama kwa mshambuliaji mzuri ambaye ameiva kweli kweli, ile nafasi hawezi kukuacha. Lakini cha kushangaza ni kwamba Prince Dube alipoteza nafasi hili. Watu wengi wanajiuliza mbona Dube wakati Young Africans wanamsajili? Watu wengi walikuwa na matumaini makubwa kwamba atakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans, pamoja na uwezo wake wa kusoma mchezo na kukimbia kwenye mashimo na nafasi, lakini bado ameshindwa kumalizia ile kazi ambayo ndiyo imempeleka pale kwa Gamondi. Kazi yenyewe ni ipi? Ni kuweka mpira wavuni. Ameshafunga mabao hapo nyuma, lakini bado anapitia wakati mgumu sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni kama watu wanajiuliza, Prince Dube ni mchezaji wa kawaida toka akiwa Azam FC. Watu wanasema walikuwa wanampa sifa, alilewa sifa kupitiliza. Kwa sababu ya ubora wa Young Africans, akaona anaweza akafanya chochote akiwa na Young Africans. Sasa basi, kilichoibuka kwa sasa ni yale yale ya Fiston Kalala Mayele. Kwa nini? Dube amesema kwamba tangu ajiunge na Young Africans, katika kila mechi anayoanza anahisi maumivu makali kichwani anapokuwa uwanjani. Prince Dube ni mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, ameanza stori zile zile ambazo baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka alizungumza, na kweli baada ya hapo Fiston Kalala Mayele alikuja akawa moto kote mbali kwenye ligi kuu ya Misri akiwa na Pyramid. Alimaliza msimu akiwa amefunga goli 17 na asisti zaidi ya 4, kwa maana alimaliza msimu amehusika kwenye magoli 20. Lakini kabla ya kuzungumza Fiston Kalala Mayele kwamba ametumiwa majini, alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye ligi kuu ya Misri. Alivyozungumza pale, stori zikaenda mbali, zikaenda kushoto kulia, baadaye mambo yakawa yamenyooka. Sasa kwa Dube bana, stori imekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia kuona kwamba Prince Dube anakwenda kushow Young Africans, anakwenda kuibeba Young Africans mabegani mwake. Labda ni mzunguko wa 8 sasa Young Africans wanakwenda kucheza, bado mechi kama 7 kuweza kumaliza ule mzunguko wa kwanza wa ligi, kwa maana zile mechi 15 za raundi ya kwanza ziweze kutamatika. Hii ni raundi ya 8. Prince Dube hajafumania nyavu, japo ana mabao zaidi ya 5 kwenye ligi akiwa amefunga kwenye mechi za kimataifa, amefunga kwenye mechi za kirafiki, alifunga akiwa na Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini wakati Young Africans wameenda kucheza mchezo wao wa kirafiki wa Toyota Cup. Lakini baada ya hapo kwenye ligi kuu mambo yamebuma. Lakini tunajiuliza, kwani takwimu za Prince Dube kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wakati anaitumikia Azam FC ziko vipi? Kuna msimu mmoja ambao alifunga magoli mengi, magoli zaidi ya 10, lakini misimu mingine alikuwa akipitia changamoto kubwa zaidi, akifunga chini ya magoli 5, magoli 2 msimu mzima, anakuta yupo majeruhi. Swala kubwa ambalo pia lilikuja likazungumzwa ni kwamba wakati Dube yuko pale Azam FC alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wavivu kweli kweli kwenye mazoezi, na ndio maana alikuwa ni rahisi kukutwa na majeruhi ambayo yalikuwa yanamweka nje kwa kipindi kirefu. Kwa sasa amebeba matumaini ya Young Africans ambao wanaelekea kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wanahitaji mshambuliaji kinara, wanahitaji mshambuliaji ambaye ana ukatili kwenye nafasi ambazo zinatengenezwa, wanahitaji mshambuliaji kalba ya Fiston Kalala Mayele. Tumeona Fiston Kalala Mayele wakati Young Africans wanacheza fainali ya kombe la shirikisho, hawakucheza kwa sababu walibahatisha, walicheza kwa sababu walikuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo ndani ya dakika moja, ana uwezo wa kuamua yeye Young Africans ibebe alama tatu muhimu iweze kusonga mbele. Alifanya hivyo dhidi ya Marumo Gallants akiwa nyumbani, lakini pia akiwa Afrika Kusini aliwachekecha anavyoweza. Tazama namna ambavyo alimkimbiza yule beki wa Marumo Gallants. Hadi leo sidhani kama atakuja kumsahau Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kama Prince Dube hatabadilika, hataanza kutupia, hataanza kufumania nyavu, bado wananchi hawatamwamini. Wananchi itafika muda watamchoka. Tunafahamu timu hizi za Kariakoo zinakupa msimu mmoja wa kuvumilia, hasa katika eneo lake ambalo analicheza Prince Mpumelelo Dube. Yeye anapaswa kubadilika, ni aidha arudi nyumbani kwao, aende akazungumze na wazazi wake wayamalize ili aweze kurejea. Hatukatai ushirikina upo na watu ni washirikina. Inaweza ikawa amefanyiwa mambo na wao wenyewe wameshawahi kuthibitisha kwamba ushirikina kwenye vilabu vya Kariakoo ni wa hali ya juu. Kwa hiyo basi Prince Dube anapaswa kuangalia tatizo liko wapi.
Anatengenezewa nafasi nyingi mno, lakini matumizi ya nafasi inakuwa vipi? Sasa amezua mjadala mwingine baada ya kuzungumza kwamba inapokaribia kuanza kwenye mechi na anapokuwa yupo kwenye kikosi cha mwalimu kwa maana ya first 11, kwamba bwana Dube leo unaanza kwenye hii game, anaanza kusikia maumivu makali ya kichwa kiasi kwamba inabidi atumie dawa ili kuweza kupooza machungu yale ambayo nakuta anayahisi au anayasikia kwa wakati huo. Hii sasa ni ishara kwamba Dube, uwepo wa Jean Othos Baleke, Kennedy Musonda, Clement Mzize, mwalimu anapaswa kuwaamini na wengine ili waweze kuona namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza ukatili kwenye eneo lao la mwisho, kwa sababu kwenye timu ukiwa na mlinda mlango bora, ukawa na safu ya ulinzi bora, ukawa na safu ya kiungo bora, kwa maana wanatengeneza nafasi za kutosha. Wapo Mwamba Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Young Africans ya msimu uliopita ilikuwa bora sana kwa sababu walikuwa hawamtegemei mshambuliaji wa mwisho kwamba ndiye awe target man, mchezaji wa mwisho, kwamba tukicheza mpira kutoka kwa Djigui Diarra, mpira ukaenda kwa mabeki Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, utawekwa kwa Khalid Aucho, utawekwa kwa Stephane Aziz Ki, Profesa wa boli Maxi, lakini target man, mchezaji wa mwisho kugusa ule mpira ili kuingia kwenye nyavu, anapaswa kuwa mshambuliaji, aidha ni Prince Dube, Jean Baleke au Clement Mzize au Kennedy Musonda, kwa yeyote ambaye anakuta amepewa nafasi ya pale juu. Ndicho ambacho Gamondi amekimplement kwa wachezaji wa Young Africans kwenye mifumo yake msimu huu, kwamba tucheze kutoka nyuma, mipira itoke yote nyuma, lakini mchezaji wa mwisho kumalizia huu mpira awe ni mwisho. Na sasa anapewa Dube lakini anashindwa kufunga. Unajua hata wachezaji, kama umecheza mpira popote pale, hata kama ni mechi za mtaani, umecheza wapi vijiweni, mchezaji wa mwisho anayetengenezewa nafasi anashindwa kufunga, anatengeneza ugumu wa mechi. Mchezaji wa mwisho anayetengenezea nafasi anashindwa kutumia zile nafasi, anawakata kuna namna ambavyo anawaondolea utulivu na wachezaji wenzake kumwamini kuendelea kumtengenezea nafasi, kwa sababu wanaamini kama tunakutengenezea nafasi na bado hazitumiki vile ambavyo tunatarajia, kwa nini tuendelee kutengeneza nafasi kwako? Mwisho wa siku wataanza kuingiza roho ya ubinafsi, uchoyo, kwamba mtu anafika nje ya eneo la 18 anaweza akatengeneza nafasi, anaamua kushuti, mpira unaweza kaenda nje. Kwa hiyo basi Gamondi anapaswa kumbadilisha Prince Dube, ama Prince Dube mwenyewe anapaswa kubadilika haraka iwezekanavyo ili kuweza kujinusuru na matatizo. Asione wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki wa Young Africans wamekaa kimya, wanamtetea mitandaoni kwamba bado wakati hujafika na atafunga. Viongozi wapo kimya, asione akalizika. Yeye matumaini makubwa kujiunga na Young Africans ni kwamba akiwa pale atafanya vizuri zaidi, lakini yes of course yupo pale, basi afanye vizuri, nafasi anapewa. Lakini kwa sasa ukianza kuangalia, Gamondi ameshaanza, sio kama alivyoanza msimu kwamba hawezi akamweka benchi Dube akamweka Mzize ndani akamwacha Dube mezani. Lakini tazama mechi za hivi karibuni, Dube anasota kwanza bench, anaingia dakika zimebaki chache. Ni kwa sababu tayari mwalimu alimwamini akampa muda. Prince Dube ameshindwa kumwaminisha mwalimu kwamba kweli mimi napaswa kuwa namba 9 katili ndani ya kikosi chako, ndani ya kikosi cha Young Africans. Mimi napaswa kuongoza matumaini ya wachezaji wenzangu, mimi napaswa kuongoza benchi la ufundi nikiwa kama mchezaji bora kwenye kikosi chao. Wanapoanza kupanga kikosi, basi wasifikirie jezi yangu inaweza ikatupwa kwenda kwa mtu mwingine. Na sasa hiki ambacho anakionyesha Dube, wakati sio mrefu, muda sio mrefu, mashabiki wataanza kumpigia kelele, na kama mashabiki wa Young Africans wakianza kupiga kelele, ni ishara kwamba watamuongezea zaidi pressure. Kwa sasa hana pressure kwa sababu wanamtetea, anacheza vizuri, anakimbia, anaonesha sawa, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye watu wengi wanaamini kwamba Dube ni mchezaji bora kwenye mechi moja tu anapokutana na Simba Sports Club, na kweli amekuwa akionyesha kiwango bora anapocheza na Simba Sports Club, lakini mchezaji bora hapimwi kwa mechi moja. Ni mfano tosha tu, hatutaki kwenda kutafuta wachezaji wengine. Nenda kwa Meddie Kagere, tazama ubora wake wakati anaitumikia Simba Sports Club aliposajiliwa. Nenda kamtazame Hamisi Geoffrey Tambwe. Nenda karudi kwa mchezaji wa karne ya hivi karibuni Fiston Kalala Mayele ambaye ndio amebaki kwa sasa mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakuna mshambuliaji ambaye amekamilika kama Fiston Mayele wakati anaitumikia Young Africans. Yule ndiye mchezaji pekee aliyekuwa anaonyesha kwamba mimi ninaweza nikafanya chochote wakati wowote na nikaibeba timu na kuweza kuifikisha pale ambapo mimi nataka timu hii iweze kwenda. Kwa sasa Aidha Gamondi ameishiwa mbinu, aidha mkoba wa Gamondi kwa sasa mbinu zake zimeishiwa, ama Gamondi anacheza kwa target zaidi. Unajua kuna objective football, kuna watu wanasahau hicho kitu. Objective football ni kwamba timu inacheza kwa malengo, unacheza kulingana unakutana na nani. Unakwenda kucheza na Simba, approach yako, mbinu na mipango yako ya kwenda kuvuna alama dhidi ya Simba haiwezi kufanana na unavyoenda kucheza na Coastal Union. Watu wanalalamika performance ya Young Africans. Nenda kaangalie ni timu gani na clean sheet 12 mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni timu gani haijafungwa kwenye ligi kuu Tanzania bara hadi hivi sasa? Utakutana ni Yanga ya Miguel Gamondi. Kwa hiyo tukubaliane kwamba Young Africans kwa sasa watu wanalia imeshuka performance, lakini wao wanacheza kwa target zaidi, kwa maana ya objective football. Wanachotaka ni alama tatu muhimu, hayo masuala mengine baadaye. Young Africans imeiga ule mfumo wa National Ahli. Kwa nini? National Ahli wanapoanza kucheza hata mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika kama wamewahi kushiriki, lakini wakiwa labda sana sana wao ni wazoefu kwenye CAF Champions League, wanaposhiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, wanapoanza hatua za awali hawachezi kwa kuonesha ubora wao, ila wanacheza kwa kutaka kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa maana wanacheza wapate matokeo ambayo yatawatoa ile hatua waliopo wasogee hatua nyingine. Ni kwa maana wanacheza objective football. Na ndicho ambacho kwa sasa Young Africans kutokana na ratiba kuwa na siku mbili, siku ya tatu mechi, wanaamua kutumia hiyo objective football. Tuache masuala mengine kiwanjani, tuache watu wacheze boli, tuache watu wakimbie, tuache watu wafanye wanavyotaka, lakini sisi tunapokuwa na mpira twende na malengo, twende tukafunge, turudi tuje kufunga nafasi. Tuache wachezee mpira ili kusudi mwisho wa siku tuvune alama tatu muhimu. Ndicho ambacho Miguel Gamondi amezidi kwa timu zingine kwa hivi sasa. Lakini mashabiki wa Young Africans, mimi nawaambia tu nendeni mkafunge na kusali mkimwombea mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube, la sivyo mtakuja kujuta pesa zaidi ya milioni 700 ambazo mliwapa Azam FC mkimuhitaji Prince Mpumelelo Dube, wakiamini ni striker ama ni mshambuliaji ambaye anakwenda kufunga zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Of course bado ligi ni ndefu, bado kuna mechi za kutosha, anaweza kaanza kutupia na siku akianza kufunga hatushangai kwa namna nafasi wanazotengeneza pale, akafunga kila mechi magoli mawili, matatu, matano, inawezekana kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi zaidi. Kama kwa mshambuliaji akiamua kuzitumia, swala la kuwa mfungaji bora kwa msimu linahitaji tu atumie mechi 10 pekee za kuingia kambani na kuweza kuibuka top scorer akiwa amefunga zaidi ya goli 10. Na kwa sababu hiyo basi itosha kusema kwamba mwana mfalme ana wakati wa kujiuliza, anapaswa kurudi, maybe arudi Zimbabwe, azungumze na wazazi wake vyema, pamoja na hype kubwa aliyokuwa amepewa. Maybe kauli ya Stephen Aziz Ki aliyozungumza kwamba kuna Dube, mimi sihitaji kufunga, lakini ukiangalia Stephen Aziz pia msimu huu ni kama hataki kufunga kwa sababu wanadili zaidi kumtengenezea nafasi Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa mwisho, kitu ambacho kinapelekea ukame na uhaba wa mchache wa mabao kwenye kikosi cha Young Africans, na ndio maana lawama hizi unazosikia kwamba Young Africans wamefunga mabao machache zinaanzia hapo. Nini maoni yako? Tuandikie chini ya comment section hapo kwamba Dube kweli ni mshambuliaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Young Africans au Dube ni wakati wa kumpisha Jean Otto.